Serikali imetengeneza fursa ya kupata mitaji ya kufanya biashara. Moja, ule mfuko wa halmashauri wa 10% unatoa mikopo kama mitaji ya kuanzisha biashara ya ukubwa wa kadiri mpaka ukubwa wa kati. Lakini serikali yenu imezungumza na mabenki, mameneja wote wako hapa, CRDB, NMB, NBC na nani wako hapa. Tumezungumza nao. Wamefungua madirisha huko kwa ajili ya kuwawezesha nyie wajasiriamali kwenda kukopa na kuanzisha biashara. Hata juzi wakati sherehe za akina wanawake Tanzania duniani, hapa Tanzania, moja kati ya mambo ambayo tumetakiwa tuwaambie wakina mama ni kuanzisha miradi. Mikopo ipo, tena iko mikopo pia ya wakina mama. Na huko kwenye mabenki kuna madirisha yamefunguliwa kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Nendeni mkatafute mikopo. Lakini mjue kwamba ukikopa lazima ulipe. Kwa hiyo lazima uwe na mpango mzuri wa kufanya biashara ambao unakupelekea kuuza na kupata faida, lakini pia kuna kurejesha ili wengine na wao wapate kukopa. Ndio maana kuwasisitiza ukikopa lipa. Kwa hiyo swala la uwezeshaji lipo, nendeni kwenye mabenki, wametambulishwa, madirisha yapo, si tu ya wanawake lakini yeyote ambaye anataka kufanya biashara waende. Na tunaposema sasa halmashauri wataongeza vibanda kule, ni kwa ajili ya kufungua fursa zenu za kwenda kujishughulisha kiuchumi.